Na mtazamaji wa Truth Media, Young Africans kupitia kwa afisa habari wake na msemaji Ali Shabani Kamwe alifunguka kwamba mchezo wao wa pili wa ligi ya mabingwa barani Afrika utafanyika kule visiwani Zanzibar katika uwanja wa New Amaan Stadium. Ally Kamwe alifunguka hivyo baada ya timu hiyo kufuzu katika hatua ya pili baada ya kuwatoa Vitalo ya kutoka pale nchini Burundi kwa jumla ya goli 10. Mchezo wa kwanza uliofanyika Chamazi, Young Africans walishinda goli 4, na mchezo wa pili ambao walicheza Chamazi pia Young Africans akaibuka na ushindi wa goli 6. Sasa baada ya ushindi huo, Young Africans wanakutana na timu kutoka nchini Ethiopia inajulikana kama CBE katika mkondo wa pili, na kama Young Africans wakishinda katika mchezo huo, basi moja kwa moja watakuwa wanaingia katika hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Ndo Ally Kamwe akasema kwamba mchezo huo utafanyika kule visiwani Zanzibar. Sasa leo mchambuzi wa masuala ya michezo, namzungumzia Jemedari Saidi Kazumari, kupitia katika peji yake ya Instagram alifunguka kwamba kiwanja cha New Amaan Stadium hakijakidhi viwango vya CAF. Kupitia katika post ambayo ameweka, Jemedari Saidi aliandika kwamba kiwanja cha Amani Zanzibar marufuku mashindano ya CAF. Shirikisho la soka Afrika limetoa orodha ya viwanja ambavyo vitatumika kwenye raundi ya pili ya mashindano ya vilabu Afrika. Miongoni mwa viwanja hivyo kwa Tanzania ni kiwanja cha Benjamin Mkapa, yani uwanja wa Taifa, na uwanja wa Chamazi Complex unaomilikiwa na Azam. Kiwanja cha Amani Zanzibar, yani New Amani, hakipo miongoni mwa viwanja ambavyo vimeruhusiwa kucheza round inayofuata mashindano ya vilabu Afrika, yani CAF Champions League na CAF Confederation Cup, hali inayofanya klabu ya Young Africans kutafuta kiwanja kingine kati ya Benjamin Mkapa au Chamazi Stadium. Rais wa Yanga Engineer Hersi alisikika akiahidi kuipeleka klabu yake Amani Zanzibar kwenye mchezo wa raundi ya pili dhidi ya CBE Ethiopia. Aliandika hivyo Jemedari Saidi Kazumari. Ally Kamwe alienda akamjibu katika comment na kuandika kwamba tutacheza hapo New Amaan Stadium Maalim, wewe andaa hela ya boti tu. Aliandika hivyo Ali Shabani Kamwe akimjibu Jemedari Saidi ambaye ndiye aliyepost hizo taarifa kwamba kiwanja cha New Amaan Stadium hakitotumika katika michuano ya CAF. E bwana, hiyo ndio taarifa kubwa. Kumbuka kusubscribe kwa habari zingine ambazo zitatufikia kutokea hapa ndani ya Truth Media.